Kuona. Yote inaanza katika kusikia. Na ndio maana ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mahali Mtume Paulo alikuwa akienda akiwahubiria watu, lakini alikuwa akiwauliza hili swali, je, mmeshapokea karama ya Roho Mtakatifu? Watu wakawa wanamjibu, hatujai hata kusikia. Yaani hatujai hata kusikia kama kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Yaani wao wamemkiri tu Yesu, maisha yanaendelea, lakini hawajai kusikia kama kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, kuna roho anaitwa Roho Mtakatifu, kuna karama ya Roho Mtakatifu. Yaani they have never heard anything concerning the Holy Ghost. Sasa wale watu walishindwa kumpokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu hata hawajawahi kumsikia, hawajawahi kumuona, hawajawahi kuwa na experience naye, hawajawahi kuona mtu yeyote yani akisema hata chochote kuhusiana na Roho Mtakatifu. That's why the Holy Spirit inakuwa ni ngumu sana kutenda kazi na wale watu. Kwa nini? Kwa sababu they don't know anything about the Holy Ghost. Lakini mtembeo halisi wa Mungu unakuja kuanza pale ambapo umekuwa na maarifa ya kujua kusema kwamba mimi ni fulani. Kuanzia hapo ndipo Mungu anaanza kutenda kazi na wewe. Roho zinaanza kutenda kazi na wewe. Kwa sababu maandiko yanasema kusema kwamba mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa maana yake Mungu ambaye ni roho, ili niyapate mema yanayotoka kwa Mungu ambaye ni roho, yupo rohoni, yani mema ya kiroho, mema ya rohoni, yanijie mimi katika ulimwengu wa damu na nyama. Uwezo wa mimi kuyavuta hayo mema, Ayubu 22:21. Uwezo wa mimi kuyavuta hayo mema kutoka kwa Mungu ambaye ni roho, yuko rohoni, niyavute hayo mema kutoka rohoni yaje ya manifesti katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwanza kabisa Biblia inatoa principle ya kwanza, mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo yote na kitu chochote kile ukitaka kwanza kukijua au kukipata katika ulimwengu wa damu na nyama kutoka kwenye ulimwengu wa roho, wito, karama, huduma, chochote kile, kwanza you have to understand hicho kitu. Yaani lazima somehow somewhere lazima uone, usikie ili ujue, uelewe. Utakapokijua hicho kitu ndipo kitakapokujia na wewe. Yaani wewe ni somehow, yani kabla kama hujawahi kutana nacho kabla, hujawahi kuona kabla, it is difficult kwa wewe kupokea hicho kitu au kuwa na experience na hicho kitu. That's why wale watu walikuwa hawajawahi kumpokea Roho Mtakatifu kwa sababu hata hawakuwahi kumsikia. Lakini walipomsikia ile siku Paulo anawaambia, ikawa ni rahisi wakajua kusema kwamba kwa kumbe kuna Roho wa Mungu. Ikawa ni rahisi hata Paulo alipowaombea kuwekea mikono Roho Mtakatifu akawajaza. Na wao wenyewe pia wakaanza kutembea katika huduma na kuanza kuwa na experience na Roho Mtakatifu. Lakini yote inaanza katika kujua. Mjue sana Bwana Mungu wako na ndivyo mema yatakavyo, ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Yote inaanza katika kujua. What do you know about God? Wewe unajua nini kuhusiana na Mungu? Unafikiria nini kuhusiana na Bwana? Kwa sababu hicho unachokijua na hicho unachokifahamu